Mwanangu.
Poa.
Safi kabisa.
Safi.
Mama yako yuko wapi?
Mama kaenda kutafuta kuni.
Kwenye kutafuta kuni?
Eh.
Ah. Sawa.
Baba naenda kucheza mpira.
Unaenda kucheza? Si umetoka kucheza mpira sasa hivi.
Naenda.
Haya, haya. Ah, kumbe wewe umetoka nani?
Nimetoka huko mbeleni kabisa, nimechoka mume wangu, leo sio poa, yani kwa mlima ndani ndani huko.
Ah. Ah. Pole pole na kazi.
Ah, ndio kubwa sasa, tutafanyaje?
Unajua? Ah, ndio hivyo. Mungu atasaidia.
Hamna chochote humu ndani.
Ah, wewe ndo mwanamke ndio upike.
Ndio poa kamaliza mtoto.
Umepata nini nyumbani?
Ndio yangu umekosea masharti nachokukuta usilalume.
Hapana, hapana. Mbona mimi nimefanya vizuri tu? Shida nini? Mimi nimefanya vizuri tu. Sijakosea masharti mimi. Ah. Mimi nimefanya vizuri tu. Unataka tu kunionea? Hapana. Ah ah. Haiwezekaniki. Ah. Yaani watu wengine wana haiwezekaniki ikawa hivi. Haiwezekaniki mimi ikawa hivi sababu nachojua mimi nimefanya vizuri, sijakosea masharti. Ah ah. Sijakosea masharti.
Mume wangu, unaongea na nani? Maana toka nifike, toka nipo chumbani nasikia sauti, yani unaongea na mtu. Nafika kile kichungulia sioni mtu unaongea naye, unaongea na nani bwana?
Ah. Sikuwa naongea na mtu.
Nimekusikia bwana toka nipo chumbani nasikia unasuzana na mtu.
Kuna mambo hapo anapiga piga makelele mara hivi mara mpaka mwenyewe anashindwa kuchoka. Ndio maana nimetoka ndani huko.
Mambwa, sijasikia sauti za mbwa kubweka, nasikia ni wewe unalalamika, wewe unaongea na mtu.
Eh.
Na nilisikia sauti mbili ya kwa kweli na mtu. Alafu nafika hapa simuoni mtu.
Mbona hamna mtu hapa?
Aya, na umekosea masharti gani?
Hamna bwana. Hamna masharti. Mbona hamna mtu? Mbona hamna mtu yote?
Yaani unalalamika ni mbona nimefanya vizuri sijakosea.
Hamna mtu yote.
Umekosea kitu gani?
Ah ah. Hapana bwana. Wewe kaandae chai bwana tunywe. Maana kuna sehemu nataka niende hapa.
Hii leo ya mara pili. Siku hivi hivi, leo ya mara ya pili. Sasa unaongea bisa hujakosea kitu chochote, umefanya vizuri.
Nataka
Kitu gani ulichokosea na kuwa unaongea na mtu?
hamna muda mwingine kama ninavyokuambia stress tu, hamna mtu yoyote.
Aya, na ukunguni na pia hamna mtu.
Umeona? Hamna mtu yoyote.
Kwa mimi niseme mimi tu mawazo, usingizi kitu gani?
Hamna mtu yoyote.
Kwa hiyo nilikuwa naota au?
Utakuwa umeamka ndoto hizo, ndoto hizo mke wangu.
Hapana bwana.
Ndoto bwana. Hamna ndoto. Ndoto. Mbona hamna mtu?
Au kuna mwanamke uliingiza ndani?
Ah.
Hapana bwana, yaani kuko unaongea kabisa mume wangu.
Hamna mwanamke mmoja.
Kwa hiyo usitaki kunitoa mimi ufahamu nionekane mimi chizi.
Ah. Hamna mke wangu, hamna. Wewe umeona kuna mwanamke gani zaidi yako wewe?
Hapana.
Hamna yoyote.
Yaani unapoelekea mume wangu unakopo chizi kabisa.
Hamna, hamna mke wangu.
Serious. Yaani wewe uchizi unakunini?
Nenda bwana, nenda bwana, nenda bwana kapike chai bwana.
Ah, sio kiivo bwana.
Kapike chai, kuna sehemu nilikuwa mimi niwahi niende, unajua?
Sasa chai inapika, yaani unapoelekea mume wangu utakupo chizi.
Kapike chai.
So, yaani muda sio mrefu.
Kapike chai bwana mke wangu. Yaani kabisa anasema mimi nimekosea masharti. Hawa waganga waongo sana. Sasa mimi nachokumbuka siwezi kukosea masharti. Hakuna aliyeniona yoyote na mimi sijaangalia nyuma kipindi ninapotoka kwa mganga. Hmm? Nenda. Ah. Ngoja kwanza nikuulize. Victor.
Naam.
Uko wapi? Ulienda? Ah, ulikuwa chooni? Ehe, vipi? Mamako yuko wapi?
Mama yupo nje anapika chai.
Ah. Nikuulize kitu. Ila usimwambie mama yako. Ehe. Hivi Siku ile uliniona kuna usiku nilikuja hapa kidogo. Tunaingia ndani na ukatokea.
Eh.
Naona unafanya nini?
Nilikuwa nachimba.
Sasa mbona hujaniambia? Na usimwambie mama yako sasa kama hivyo. Maana mimi pale kuna kitu nilikuwa nakiangalia hapa mlangoni. Kwa hiyo usimwambie mama yako, sawa? Hivyo hivyo. Kwa hiyo usimwambie mama yako. Mama yako akikuuliza usimjibu chochote. Sawa jembe? Nenda. Aisee. Kweli nimeamini kweli mali hizi. Kutaka utajiri, kutaka mafanikio ya haraka kweli sio. Nishaharibu hapa. Nishaharibu tena.
Shikamoni wakubwa, wadogo, habarini za sasa hivi?
Baba. Salama za ulipotoka.
Tunashukuru Mungu. Mimi ni kijana kutoka kanisa la Ng'ambo hapo KKT. Ni mchungaji katika kanisa hilo. Kwa hiyo nimekuja kuwapa neno la Mungu kwa sababu dunia yetu inabadilika sasa hizi, tabia nchi zinabadilika. Kwa hiyo wananchi sisi tunakuwa tunafuata mfumo ambao sio sahihi. Kwa hiyo naombeni mnipe masikio, mnikabidhi masikio yenu nihubiri kidogo kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu. Samanini kwa kuchukua muda wenu. Metayo ilisema Metayo ya 3 mstari wa 4. Baba anasema, Baba mbingu, muumba mbingu na ardhi, anasema kwamba siku zote sisi ni maua yake, siku zote sisi ni watu wake, siku zote sisi ni watoto wake. Kwa hiyo kama tunafanya makosa tunashauriwa tukaribie nani naye madi atufaje atusafishe makosa yetu. Kwa hiyo sasa hivi nchi imebadilika jamani, mfumo wa nchi umebadilika, matukio mengi, tabia nchi nyingi inakuwa mbaya. Kwa hiyo baba anasema mkusudiapo yeye na yeye atakukusudia, msaidiapo yeye na yeye atakusaidia. Kwa hiyo mimi kama mchungaji na mengi sana ya kuelekeza ndugu zangu, wakubwa zangu kwa wadogo. Hivyo tunaombeni jamani, tujeni kanisani kwa wingi. Tunaombeni tuje kufanya ibada kwa sababu Yesu ndo jibu. Yesu ndo jibu. Yesu ndo jibu kila kitu. Anasema yeye mwenyewe, anasema kabisa, niliwachukua watu wangu wote wa kuweza kunishika mimi na wao walinishikilia imradi tufike kwa Mungu Baba. Kwa hiyo kama mumeo anafanya kosa, anafanya hivi matukio mabaya, mchukue mlete kanisani, tutamwombea kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu atatibiwa kabisa. Sawa ndugu zangu?
Sawa.
Asanteni sana kwa kunikabidhi masikio.
Kwa hiyo mchungaji, mimi na swali kidogo. Kwani hiyo ibada yani inapatikana ni kwa muda gani? Yani inaanza hiyo ibada?
Ibada Jumamosi kwa Jumapili, Jumamosi saa 2 asubuhi, Jumapili saa 4 mpaka jioni kuna ibada zile za jioni. Kwa hiyo
Ila si unaweza ukaja kanisani, japokuwa mimi Muislamu, naweza nikaja kanisani yani kupata, sio nakuja kanisani nikabadili dini tena nije kwenu, hairuhusiwi au haiwezekani?
Mungu habagui, Mungu ana dini, Mungu Mungu ana dini moja. Mungu ni ukienda kwa Yesu huku kuna Mungu, ukienda kwa huko kwa mtume huko kuna Mungu. Kwa hiyo Mungu ni wa kwetu wote. Kwa hiyo unafika kanisani ndio majibu unapata pale pa majibu. Watu wengi wamepona matatizo, kuna watu walikuwa wanatafuta utajiri kwa nguvu, wameingia kwenye vishawishi vya kushirikina, wameumia na wamepona sasa hivi wapo vizuri. Kuna wengi sana kama kijiji chetu hichi kimetawaliwa hivyo. Kwa hiyo naombeni mkaribieni KKT pale ndio majibu yako utapata hapo.
Basi sasa mimi kesho nita
Haya, asante. Amani ya Bwana iwe juu yenu. Asanteni kwa kunipa masikio yenu na kunisikiliza. Nashukuru.
Haya. Mchungaji, naomba subiri kidogo.
Naam.
Unahitaji msaada wako sana mchungaji.
Sasa mimi kwa kunipata mimi kama nilivyokuambia nilivyoongea kule, mimi napatikana kwenye kanisa la KKT Ng'ambo, ukivuka hapa mkabala na Machinga ndio napatikanika. Lakini ingekuwa vyema tukifika nyumbani kwako nikaombea hata nyumba, nikakutana bwana wako nimwombee.
Ili Mungu amani yake iwe naye, kwa sababu muda unaruhusu.
Basi sawa, haina shida maana kutoka hapa mpaka nyumbani sio mbali sana.
Tunaweza tukaenda,
Tunaweza tukaenda. Hapa ndo nyumbani kwangu kwenyewe ndo hapa. Hapo naona ndo kufuli mlango wenyewe atakuwa hayupo. Kwa hiyo karibu sana mchungaji, hapa ndo nyumbani, kwa kachukue viti tukae.
Haina haja, haina haja. Nashukuru kufika kwako. Nitakuja siku nyingine. Nitakuja siku nyingine.
Ila ikiwa vizuri zaidi mchungaji, hata ukifika hata kidogo, hata ukinigia hata maji ya upako nini.
Nimepaona. Hilo halina shida kwa sababu kama kule nishaombea tayari na wewe ukiwemo na tukaomba pale kwa pamoja. Kwa hiyo hata amani ya Mungu ipo na wewe. Kwa hiyo usiwaze, usihofu, siku nyingine nitafika nyumbani. Nimeshapaona na sio mbali kumbe na kanisani kwangu eh? Sio nyumbani, sio mbali, ila nitafika tu siku nyingine.
Sasa mchungaji, mimi nashukuru sana.
Haya, asante. Twende tukaomba kidogo, twende tukaomba. Fumbe macho tuombe, fumbe macho tuombe.
Sawa.
Fumbe macho tuombe. Baba, katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, nainua mikono yangu kukushukuru wewe, maana ndio kila kitu kwetu. Baba, katika jina la Mwana la Mwana Mtakatifu, uiweke nyumba hii mikono salama, umwepushe mama huyu majanga yote yanayomzunguka, kwa jina la Mwana la Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Mimi naweza nikaenda basi. Akija baba mumeo basi utamwambia afike Jumamosi, Jumapili mpaka Ijumaa kule kanisani kwetu. Hivyo, na kuna rika dogo dogo, watoto wadogo wadogo wanaliwa neno la Mungu. Karibu. Karibu sana.
Asante.